Ibn Jazar TV.
Namna au utaratibu wetu katika mashindano yetu huwa tunaanza na michujo tukianzia mkoa, katika ngazi ya mkoa, halafu tunakuja ngazi ya taifa, hatimaye tunakuja ngazi ya kanda, halafu tunamaliza na ngazi ya kitaifa. Yule mshindi atakayeshinda kitaifa juzuu 30 ndiyo anakuwa mwakilishi wa mashindano yetu kimataifa. Kwa hiyo tarehe 30 ya mwezi wa kwanza uliopita tulianza katika kanda ya kusini ambayo ilishirikisha mikoa mitatu, mkoa wa Ruvuma, Mtwara na Lindi, na mashindano haya yalifanyika katika mkoa wa Mtwara. Na leo tarehe 6 mwezi wa pili 2022 tuko hapa mkoani Mbeya, tukiwa hichi ndio kituo cha Nyanda za Juu Kusini ambayo leo tumeshirikisha vijana kutoka mikoa mitano. Tuna mkoa wa Mbeya, kuna mkoa wa Songwe, kuna mkoa wa Njombe na tuna mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo na pia tuna mkoa wa Iringa. Hii ni mikoa mitano ambayo ndiyo imeunda mashindano haya ya kanda za Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa na zoezi la kwenda kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, kanda ya Kaskazini, hatimaye kanda maalum ya Dar es Salaam. Alafu tarehe 13 mwezi wa tatu ndiyo itakuwa kilele cha mashindano haya ya kitaifa. Katika ngazi ya kitaifa kilele chake itakuwa ni tarehe 13 mwezi wa tatu 2022. Makundi yetu ambayo tunayoyashirikisha katika mashindano yetu ni grupu la juzuu 3, juzuu 10 na juzuu 30. Lakini tutakapofika katika ngazi ya kitaifa, mshindi wa juzuu 3 na juzuu 10 wataishia pale, watapewa zawadi zao. Lakini mshindi wa juzuu 30 yeye baada ya kupewa zawadi yake ataendelea au atabaki kuwa ni mwakilishi wa Tanzania katika mashindano yetu ya kimataifa ambayo yatafanyika mwezi wa Ramadhani katika ukumbi wa Diamond Jubilee hapo Dar es Salaam.
Ibn Jazar